Yes. Huyu ni promota wako au mtangazaji wako Naduboy MTABID Touch, toto la Kibembe, siku hizi wanaita Chui. Na leo niko kwenye mic za Henry Media, nikiwa hapa na kiongozi ataenda kujitambulisha kwa majina na atatuambia anatokea wapi na anaishi wapi kwa sasa. Yeah, vipi kiongozi?
Salama salama, labda
Mimi niko fresh, wazima.
shukuru Mungu anasaidia.
Yeah, watu wangependa kujua wewe unaitwa nani na unafanya nini na ni mkaaji wa wapi?
Ya mi kama mimi kwa majina naitwa Akili Lari Ingwe Aikut Almet. Baba Fatma, Baba Fiti, Baba Shanga, yote majina yangu. Ukiniita hivyo utakuwa hujakosea baba.
Yes, nimekuona una uzi wa timu ambayo inachezea, tuseme kwa mfano inacheza sehemu ambayo wewe unaishi. Ungetuambia nini kuhusu huu uzi wenyewe?
Cha kwanza niko kwenye uzi wa timu ya Lancaster Boys. Uzi mkali kabisa. Na nafikiri katika timu zote za hapa Marekani za sisi wa Afrika, kama kuna uzi mzuri, huu ni moja kati ya uzi ambao ni uzi mzuri kabisa. Hata mwenyewe ukiuangalia kwa macho unaonekana ni mkali sana.
Yeah, naona.
So niko kwenye uzi wa Lancaster Boys.
Yeah, tungetaka kujua kwenye hiyo timu ya Lancaster Boys wewe ni nani? Wewe una hudumu kama nani kwenye hiyo timu ya Lancaster Boys? Lakini pia tungependa kujua wewe ni katika hiyo timu ya Lancaster Boys unacheza namba ngapi?
Okay. Nashukuru kwa swali nzuri. Mimi ni captain wa Lancaster Boys. Mimi ni mmoja kati ya wale makapteni wa Lancaster Boys, lakini pia mimi ni mchezaji ambaye nacheza kwenye eneo la ulinzi. Nacheza namba 5, na uwezo wa kucheza namba 5, namba 4, namba 2 na namba 3.
Safi sana. Yeah, kama ilivyo habari, watu wengi wanajua kwamba, unajua nimefika sehemu kule wananiambia kwamba siku ya posho au juma ngapi sijui wanasema Jumamosi, kwamba watu wote watakuwepo Lancaster.
Jumamosi.
Lancaster kuna nini?
Okay. Hapa kwetu Lancaster kuna derby, niseme ni derby. Ni game kubwa sana. Kuna game kubwa sana kati ya sisi Lancaster Boys na Dragon, timu ya Scranton ya hapa hapa kwetu Pennsylvania. So ndio maana unasikia kama kuna watu unasikia wanakuambia nitakuwepo Lancaster, watu wana shauku kubwa kwa sababu ni mechi ya hapa hapa nyumbani, timu zote ni za state ya Pennsylvania. Kwa hiyo unapojua state zinapokuwa zinacheza na timu zote ni za state moja, huwa kuna ushindani mkubwa sana, na ndio maana watu wanatamani wawepo hapa Jumamosi.
Yeah, ushindani mkubwa sana. Yeah, wewe umeniambia kwamba wewe ni kiongozi na ni captain wa Lancaster Boys. Mmejipangaje nyinyi kama wachezaji, lakini pia kamati na timu na watu pia mashabiki wa Lancaster Boys hapa kwenu?
Jambo la kwanza mimi ni kushukuru sana mashabiki wetu kwa sababu sasa hivi Lancaster ya Pennsylvania ni moja ya timu ambayo ina mashabiki bora kwa sasa. Kwa hiyo cha kwanza ni kushukuru mashabiki kabla ya mambo yote. Nawashukuru sana kwa sababu mashabiki wanatusapoti sana siku hizi, lakini pia mashabiki wetu wako beneti sana na timu yetu. Kwa hiyo wanajiandaa vizuri na hii mechi wanaihitaji sana, wanaisubiri kwa hamu. Lakini pia sisi kama sisi wachezaji tunajiandaa vizuri sana na tuko tayari kwa lolote lile kwa sababu ya hiyo game ya siku ya sita.
Safi sana. Ahadi yoyote kwa mashabiki?
Ahadi ni nyingi sana, lakini cha kwanza ni kusema kwamba hiyo game hatutaweza kukubali kuipoteza kivyovyote vile. Yaani wakatae, wakubali, sio kwamba na wadharau, hapana, na waheshimu sana kwa sababu ni timu kubwa. Labda ingekuwa ni timu ndogo au tunawadharau na wala tusingekuwa na shamra shamra kubwa, lakini ni timu kubwa na tunawakubali, tunawaheshimu, na ndio maana unaona shamra shamra zote hizi zipo. Kwa hiyo hiyo game licha ni timu kubwa, tunawaheshimu sana watu wa Scranton, lakini wakatae, wakubali, ushindi ni lazima. Yeah.
Asante sana. Lakini pia tumesikia habari za Lancaster kwamba wazee wetu watakuwepo, wazee wetu wa Lancaster kwamba watakuwepo pale uwanjani. Nini cha kuambia wazee wetu? Kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko fulani tofauti na zamani ambavyo tulikuwa. Nini unataka kuambia wazee wetu?
Cha kwanza cha kuambia wazee wetu wa Lancaster ni kwamba cha kwanza tunashukuru kwa sapoti kubwa wanaotupa sisi kama watoto wao. Lakini cha kuwaambia tu, sina maneno mengi zaidi ya kuwakaribisha uwanjani na kuwaambia kwamba hatutowaaibisha.
Yeah, nimepitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na lakini pia TikTok. Nimekutana na wachezaji wa Dragon City wakiwa pale wanaongelea kwamba kuna mchezaji mmoja simfahamu jina na simjui vizuri, lakini alikuwa anasema kwamba yeye yani wakimweka namba 9 pale anaipiga Lancaster Boys. Na nadhani huyo mchezaji ulimuona kwa sura, nadhani hiyo video ushaiona pia. Ungetuambia nini na ungetaka kumwambia nini mchezaji yule ambaye amejikoroga kidogo?
Cha kwanza ni kumshukuru kwa kuonyesha kuwa anahitaji hiyo game. Lakini pia kama vile vile alivyosema yeye kwamba eti lazima atupige. Na mimi ni moja kati ya wale watu watakaohusika kumkaba kwenye hiyo game. Ni kwamba tu kama vile vile ulivyosema kwamba utatupiga, unaokuja kucheza nao sio wanawake, lakini mwamba akilari embwe ukariri hii sura bro, tuko pale kuangalia kama una huo uwezo wa kutimiza hicho ulichokisema. Mimi nimpe moyo tu apambane, ajitahidi, lakini akumbuke kwamba anacheza na wanaume, alafu wanaume wanaume kweli, ukiangalia tu eh? Kwa hiyo yote unayofikiria ndugu yangu ni vizuri, lakini sina uhakika wa kufanya hicho ulichokisema.
Yeah, lakini pia tungetaka kujua kwa sababu wale ni vijana wa Scranton na wameikamia game kabisa vizuri na wapo tayari kwa lolote. Wao ndo wamesema hivyo kwamba wapo tayari kufanya kitu chochote ili hiyo game waweze kuiwin. Nini cha kuambia? Kwa sababu nimekutana na kocha wao anasema kwamba hiyo game kuje nini kuwe nini, tutawapiga, tutakuja na mashabiki wetu na kila kitu. Nini cha kuwa motivate, kuwapa kwamba kuwakaribisha nyumbani cha kuwaambia wakaribie nyumbani nacho?
Cha kwanza ni kwamba tunawakaribisha wajiandae vizuri tu, kwa sababu unaweza ukaongea sana, lakini mwisho wa siku au labda huna zoezi wala hujajiandaa vya kutosha. Kwa hiyo timu ambayo unakuja kucheza nayo Lancaster Boys tumejiandaa vya kutosha sana. Kwa hiyo sina uhakika kama wana mazoezi kama ya kwetu au labda wana mazoezi zaidi yetu sisi, lakini niwakaribishe tu. Sasa muda huu sio muda tena wa kuongea kwenye maneno, uje sasa uonyeshe kile ambacho unakisema, ukionyeshe uwanjani, kwa sababu mpira ni mchezo mzuri sana na hauwezi ukajidai. Mpira na mapenzi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu yanapofanyika mapenzi waga yanafanyika sirini, lakini mpira sio kwamba utauchezea sirini, lazima uonyeshe uwanjani, kila mtu aone.
Hakuna vile mambo ya siri kabisa.
Kwa hiyo kama unajidai wewe ni bora, hautaonyesha ubora wako chumbani, mpira utaonyesha uwanjani. Kwa hiyo tunawakaribisheni, karibu muonyeshe uwanjani kile mlicho nacho.
Yeah, lakini pia watu wanaongelea vitu vingi kuhusiana na mchezaji wako. Wewe ndo captain, kwa hiyo yule ni mchezaji wako, yuko chini yako ambaye anaitwa Samuel. Samuel ameonekana kwenye mazoezi ya fiki siku hizi. Nini tatizo lake? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali, kwa nini Samuel afiki kwenye mazoezi? Kwa nini? Nini kimemkuta? Anaumwa au kuna tatizo gani linaendelea?
Kulikuwa na sintofahamu ambazo zilikuwepo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipata nafasi ya kuongea na Samueli, na kuanzia siku ya leo hivi tunavyofanya interview, Samueli atakuwa anashiriki na wote watakao kuwepo kwenye hiyo game, acheze asicheze, lakini mtamuona pale. Lakini wiki hii ambayo tuko nayo hivi ndio Samueli ataanza mazoezi na wenzake.
Sasa yeah, kama mlivyosikia kutoka kwa captain wa Lancaster Boys Embwe ameshawaambia kwamba Samuel atakuwepo kwenye mazoezi kuanzia sasa hivi. Labda kulikuwa sintofahamu za watu kutokujua nini kinaendelea, lakini pia hapa hatuko kwenye downtown ya Lancaster. Tunafanya nini hapa captain?
Okay. Nafikiri hapa tuko kwenye ushikaji picha wa uzi wetu mpya huu kama mnavyouona. Kwa hiyo ni kwenye maandalizi tu ya kufanyia promotion ya jezi zetu hizi mpya ambazo tuko nazo.
Sasa na nimeona mashabiki ni wengi wamekuja kupigwa picha na hizi jezi. Labda unadhani una nini cha kuambia mashabiki wenyewe ambao wameacha mambo yao kule nyumbani, wamekuja wamejitenga na kuanza kupiga picha na jezi hizi ambazo zinaonekana kabisa ni nzuri kabisa?
Ni kwamba hakuna kingine cha kusema zaidi ya kuwashukuru bro.
Sisi wenye timu yetu ndio tunajua wapi tulipokuwa na wapi tulipo sasa hivi. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa ambacho naweza nikasema zaidi ya kushukuru sana mashabiki wetu. Sasa hivi wanatutoa aibu. Sasa hivi kila mtu au timu nyingi sana za hapa Marekani zinatamani kucheza na sisi kwa sababu ya vibe tulionao sasa hivi. Nafikiri ni kuwashukuru tu na waendelee kuwa na moyo kama huo, kwa sababu timu ni ya kwao, sio ya kwetu, ni ya sisi wote hapa Lancaster.
Yes, na cha kumalizia, nini cha kuambia watu wote wa Lancaster ambao watakuwepo siku hiyo ya Jumamosi kama ulivyosema?
Kikubwa ni kusema tu tunawakaribisha watu wote kwenye uwanja wa Bibi pale. Nafikiri tutakuwepo pale. Tunawakaribisha wote, njooni na vibe, njooni mshabikie timu yetu. Timu yenu, timu yetu.
Kivyovyote.
Njooni tushabikie timu yetu sote kwa ujumla, kwa sababu ushindi lazima, na tuko hapa kwa sababu ya kuwaaibisha, ila tuko hapa kwa sababu ya kuwafurahisha na kutoa aibu siri yetu ya Lancaster.
Asante sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nadubo MTABID Tati Tuto la Kibembe, siku hizo anaita Chui, na huyu hapa alikuwa captain wa Lancaster Boys. Lakini pia sio kwamba ni mara yetu ya mwisho kukutana, lakini pia tutakutana kwenye uwanja siku hiyo ya Jumamosi baada ya mechi. Tutakuwa naye tena, tutazungumza naye mambo mengi. Asante sana. Chao.